Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta.
Kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo tunakusogezea mezani leo ni kutoka katika CAF, shirikisho ambalo linasimamia mpira wa miguu barani Afrika, ambayo katika mashindano mojawapo yanayosimamia ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo weekend hii michuano hiyo itakwenda tena kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali katika bara hili la Afrika. Na mchezo mkubwa mmojawapo ambao tutakwenda kushuhudia ni mchezo ambao utazikutanisha klabu kubwa Afrika Mashariki lakini na klabu kutokea kule Magharibi Afrika, ambapo hawa si wengine ni Medeama Football Club dhidi ya Yanga Sports Club kutokea hapa nchini Tanzania. Yanga ambayo hivi sasa imeshakwisha kucheza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi lake, ambapo zipo klabu Al Ahly, mabingwa wa mara 11 wa kombe hili la mabingwa barani Afrika, lakini pia ipo klabu ya CR Belouizdad ya kutokea pale Algeria, lakini ipo klabu kutokea Ghana ambayo inafahamika kama Medeama Football Club ambayo wapo kundi moja na Yanga Sports Club, ambayo mpaka hivi sasa Yanga amekwisha kucheza michezo miwili, mchezo mmoja akipoteza dhidi ya CR Belouizdad na mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly kutokea pale Misri wakitoka sare ya 1-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo ambao unafuata ni Yanga kucheza kule katika nchi ya Ghana, Kumasi, ambapo mchezo huu unazikutanisha klabu ya Medeama Football Club dhidi ya Yanga Sports Club. Na mchezo huu ni muhimu sana kwa Young African ili kuendelea na hatua inayofuata. Sasa watu wengi wameweza kuongea mengi na kusema mengi kuhusiana na mwenendo wa Yanga kuvuna alama moja katika michezo hii miwili. Na ndugu Haji Sunday Manara yeye pia ameweza kufunguka kunako mtandao wake wa kijamii akieleza kuhusiana na mchezo ambao utakwenda kupigwa hapo majira ya kesho, majira ya alasiri kuelekea jioni. Amefunguka katika moja ya mitandao ya kijamii akisema hivi: tunahitaji sana ushindi kesho pale Kumasi. Tutakuwepo tutakapokuwa tukienda kucheza na Football Club Medeama ya kule nchini Ghana. Lakini mimi binafsi hainipi pressure ikitokea vinginevyo. Tutashukuru na kufurahi sana tukipata alama 3 away, lakini tutasema asante Mungu ikitokea hata sare, ingawa najua tunao wachezaji wakubwa wanaoweza kushinda hiyo mechi kesho. Labda kwa nini nasema tukipata hata draw is not bad, yani kwamba sio mbaya, ni namna mwenendo wa grupu letu jinsi ulivyo, ambapo grupu hilo lina timu kama CR Belouizdad, Al Ahly pale nchini Misri pamoja na Medeama pamoja na Yanga Sports Club. Marathon ikitokea hivyo kisha tukaja kupata matokeo home kwenye mechi ya marudiano, tutakuwa na alama 5 huku wenzetu wakibakia na alama zao 4. Na wale Waarabu wakagawana pointi 3-3, maana yake tutakuwa tukiwakabili wa Algeria kwa Mkapa. Ni mechi ya do or die. Tukishinda tu itakuwa tunaelekea kutoboa, na hasa kama Al Ahly atakuwa amepata pointi nyingi na Waarabu wenzao pamoja na mechi yao na Medeama. Ni hesabu tu na football ipo hivyo. Zuri zaidi ni alama 6 dhidi yao na inshallah inawezekana, akiweka emoji ya amin. Huyo ni ndugu Haji Sunday Manara ambaye anaamini kwa kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kimeenda kupambana kule katika nchi ya Ghana kinaweza kuondoka na alama 3, na mechi ya marudiano dhidi yao katika dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga anaweza kuondoka na alama 3 na hivyo kuvuna at least alama 6 mpaka 7 ili kuweza kufuzu katika kundi hili ambalo wapo na Al Ahly pamoja na CR Belouizdad. Nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho Yanga anaweza kufanya? Je, ataweza kufuzu hatua ya robo finali katika kundi ambalo amepangiwa? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Yanga anaweza kufanya katika mechi ya Medeama ambayo itapigwa kesho siku ya Ijumaa. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.